Si Manara. Ni nani ambaye
Alomuita sio Manara hapa na wala kesi hajashtakiwa na Manara. Ila kwa sababu kwenye mtandao kuna vitu ambavyo vikiendelea lazima serikali iingilie kati kwa sababu serikali inataka amani. Ehe, serikali yetu ipo kwa ajili yetu sisi kutulinda tuwe na amani. Ukiona amani inavunjika lazima waingilie kati. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunavyozungumza tuna amani, serikali yetu imetuletea amani, wametuleta pamoja ili tutengeneze amani yetu. Sijui unanielewa? Lakini yupo uhuru, yupo huru Dulla Makabila, hana shida yoyote.
Kwa mara kwanza mnapokea taarifa labda za Dulla kuitwa polisi na vitu kama hivyo. Vitu vingine ambavyo viliwajia labda au mlikuwa mnajua tayari kuna kitu kipi ambacho kimepelekea Dulla kuitwa?
Tulijua issue hizo hizo za yeye na Manara sababu ndio watu ambao wana vita. Kwa hiyo tukajua vita yao ndio imeelekea huko. Unajua mtu vita ukishashindwa lazima ukimbilie sehemu. Kwa hiyo sisi tukajua hilo. Kwa hiyo mpaka dakika hii tulivyojua sisi. Umeona? Kwa hiyo tumefika huko tumeona sio kama ni yeye labda akaficha jina lake hilo atajua mwenyewe. Lakini sisi tumeambiwa sio yeye na sisi tunaamini kwamba sio yeye. Kwa hiyo tunashukuru amekuja salama na ametoka, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Sasa mzuri. Mtu yoyote akikuleta polisi sio mtu mzuri. Sisi tunaelewana? Yaani mpaka dakika hii kama kamleta yeye afu kaficha jina lake kafika haika siri, sio mtu mzuri kwake.
Lakini anasema hajampeleka mtu polisi.
Basi kama sio yeye sawa, atakuwa mzuri. Kama ni yeye afu kaficha, basi sio mtu mzuri. Mtu atakupeleka polisi yoyote yule kupeleka polisi, huyo katika maisha yako ni adui yako, sababu huko sio sehemu nzuri ya kuletana.
Lakini pia kwa taarifa tulizopata kwamba si Dulla Makabila peke yake, na kuna watu wengine maarufu wameitwa polisi.
Wameitwa wengi, lakini sina muziki wa mambo. Yaani watu wanapigana ulingoni, anapigana mtu mmoja. Ila wengine pembeni sina kushangilia, wala shangiliaji, lakini hasa anapigana ulingoni. Nani? Si yeye mwenyewe Dulla. Kwa hiyo jambo la kwake, au anamsaidia kucheza.
Okay, ina maana kwa hadi wale ambao walikuwa wanamshangilia nao wameitwa.
Waliitwa wakahojiwa watu, wakaambiwa jamani tafuteni amani, muongee vizuri. Basi anapoelekea alikuwa mambo mazito. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo kama jeshi la polisi limefanyaje? Limefanya mambo mazuri, wametengeneza amani yetu. Tunashukuru wapo kwa ajili ya kutulinda sisi. Polisi kwa ajili ya kutulinda sisi.
Neno moja tuliona kuna njiwa pale Dulla Makabila anatumiwa. Neno moja kwa upande wa pili, Dulla anahisi zinatoka huko.
Njiwa tunaye, njiwa tumemtafuna, tumemkaanga, tumemla, kwa hiyo hana kazi tena.
Ulimchinja mwenyewe.
Tumemchinja njiwa, tumemla, tumembanika. Kwa hiyo kuna kazi tena hapo kwenye huyo njiwa. Tushamla, hamna uchawi tena kwa familia yetu sisi. Hawezi.
Amina, lakini naona mwendelezo wa kuvaa nguo nyeusi umeendelea pia leo. Maana ulituahidi kwamba naona ulisema na huzuni nitavaa wiki nzima nguo nyeusi. Naona leo pia kuna mwendelezo.
Sasa jambo la polisi hili dogo la kutokuvaa nguo nyeusi. Jambo la polisi nalo pia la huzuni vile vile. Kwa hiyo inaendeleza kwa nyeusi black.
Kwa bado huzuni inaendelea.
Inaendelea huzuni huku, hii ni damu, hii inamaanisha damu. Kwa maana ingeleta mchezo damu ingemwagika. Kila nguo yangu navaa inamaanisha.
Kwa hiyo nyeusi inaashiria nini?
Hii inaashiria kama huzuni kuja polisi. Kwa hiyo sikujua nikaitwa nini. Kwa hiyo niliona kama mambo ya amani nikaona basi kawaida.
Kwa hiyo damu
Ulisema wifi yako unampenda.
Hii nyekundu damu, mtu angeleta mchezo angemwagika damu.
Ulisema wifi yako unampenda na yuko tayari kurudi hadi sasa. Kwa hili linaloendelea na lilotokea.
Kwa ila polisi kwa kweli siko tayari we. Asirudi. Nimevunja kauli leo, asirudi sitaki. Aendelee na mume wake kama kaolewa kama fanyaje aendelee.
Lakini na ushoga pia bado unaendelea kati yako.
Sijagombana naye, sina ugomvi naye.
Na endapo kama kwa mfano yeye angekuwa amekuja kumshtaki, ungemshauri nini shoga yako?
Ila wewe bana. Wewe ni kwa ndo kabisa nisingemsalimia. Bora atajiweka sura yake, nisingemsalimia kabisa. Lakini kwa sababu kaeka wameweka kama private kidogo. Hapo sawa, hatujui kinachoendelea.
Inaonyesha mdogo wako anampenda sana Zai, kwa maana hata zile voice note ambazo zilivuja ilikuwa nasikia Dulla analia kabisa, anamlilia Zai.
Alikuwa anampenda bwana, sio kama anampenda, alikuwa anampenda. Sio unanielewa?
Na ni clip ya juzi au hiyo clip ya siku nyingi au ya juzi?
Alikuwa anapendana naye, mambo yapita. Clip ya muda sasa achana naye pale akanambembeleza mpenzi wake. Kwani mpenzi wako mbona naye mbembelezi? Mabembelezi lazima yeye, bado vijana wale. Sisi tena watu wazima tutabembeleza nini?
Bwana.
Umila mwisho hii.
Asante.
pote na pote.
Jamani, hebu subiri ni nani, mimi ni wakili wake, sawa.
Ehe, tukusikilize na wewe.
Jeshi
Sogea mbele, sogea mbele.
Sogea mbele kaka, ukamala.
la polisi lipo kwa mujibu wa sheria, si mnajua? Na kazi yake ni kulinda
Usalama na amani.
watu na mali zao, sio? Kwa hiyo sasa jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi linapoona kwamba kuna dalili ya uvunjifu wa amani, kama mambo yanaendelea kwenye mtandao, sawa, inabidi jeshi la polisi liingilie kati ili kuona nini kinaendelea, kufuta mambo yote, kama inaweza kutokea mambo yote maasi au chochote kibaya kinaweza kutokea, inaweza kufanya nini? Kufuta. Kwa hiyo sasa la kusema kwamba sijui nani amekuja kushtaki nini nani, hiyo hapana, kwamba jeshi la polisi lenyewe.
Mteja wako sawa, wewe mteja wako ameitwa kwa sababu gani? Kwa sababu taharuki, watu wanatamani kujua ana issue gani.
Issue kama mnavyofahamu kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mnayafahamu waandishi wa habari, si ndio? Kwa hiyo ameitwa kwa sababu hayo kuhojiwa ili kutuliza hali iliyokuwepo kwenye mitandao. Kuna taharuki nyingi zinaendelea, si ndio? Kila mtu ana maswali yake, kila mtu ana majibu yake, wanajijibu wenyewe. Lakini Lakini jeshi la polisi ndo amepewa wito na jeshi la polisi, sio mtu mwingine.
Ni jamhuri au ni
Sio Manara.
Jeshi la polisi, sio Manara.
Okay, kwa ni issue ya jamhuri sasa tuseme.
Tuseme iko chini ya nani?
Sawa, Na umesema taharuki.
Jeshi la polisi.
Hapo kuna issue ya wimbo ambapo tunajua BASATA watahusika na mamlaka nyingine. Kwa kama wimbo ni una shida, ina maana utatakiwa kuzuiliwa, ama kama ni taharuki imetokana na vitu anavyoviposti, ina maana amezuiliwa kuendelea kuposti, ama imekaa wapi?
Nadhani nilijibu hilo. Sasa mambo mengine nadhani tuwe wavumilivu kwa sababu haya mambo yako chini ya jeshi la polisi, kuna mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwa sasa mimi nadhani tu tuwe tu wapole. Sawa. Mambo yote yatakayotokea huko mbele mtataarifiwa.
Sasa hivi mteja wako yuko huru kuendelea na shughuli zake.
Yuko huru kuendelea na shughuli, ndio maana unamuona hapa. Unamuona amesimama mbele yenu, yuko huru kabisa.
Na nyimbo kama kawaida endelee kuposti, ndio.
Jamani, yuko huru. Mnaelewa maana yuko huru eh? Kazi zake zinaendelea, yuko huru. Kama litatokea jambo lolote lile, mtataarifiwa.
Yuko huru kwa dhamana au ni
Yuko, umeona yuko huru hapa, ameitwa kuhojiwa.
Okay.
Si mnaelewa maana kuhojiwa? Ehe. Sio kama anatuma amefanya, ameitwa kuhojiwa na jeshi la polisi. Sawa jamani.
Okay, sawa. Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Davis Ngonyani.
Ngonyani ambaye ni wakili wa DULLA MAKABILA.
Ni wakili wa DULLA MAKABILA.
Okay, sawa.
Nadhani hiyo imeeleweka, si ndio?
Sawa kabisa.
Nawashukuruni sana.
Yeye uweze kumwambia mpa nafasi akawapa neno moja mashabiki zake wenye kwa sababu anaweza akakosa show bana, watu wakajua labda ana jambo kubwa
Dulla, kama una neno la kuwashukuru kuwepo hapa, washukuru.
Dulla, tutegemee njiwa wengi sana.
Dulla, lolote Dulla sema.
Da.
Chochote kwa mashabiki zako na watu labda pengine wanatamani kufanya kazi na wewe.
Bwana, kwanza kabisa mimi niko salama, unaona bwana. Mambo yanaendelea mtandaoni na nadhani wenyewe mnaelewa. Sawa. Nimekutana na hiyo tuhuma ya kuonekana kama wimbo wangu umemlenga mtu fulani, labda unatishia amani na vitu kama hivyo. Lakini all in all mimi nimeenda, nimehojiwa, nimeelezea namna ilivyo, namna ambavyo wimbo wangu nimeutoa na sijamlenga mtu yoyote. Kwa hiyo tatizo ni hilo. Yaani tatizo ni hilo, ni wimbo ambao nimefanya. Unaonekana huu wimbo labda unamdhihaki mtu au uko hivi uko hivi, unaweza kuleta shida.
Okay. Unaruhusiwa kuperform lakini, si ndio?
Wimbo na perform kama kawaida.
Okay.
Na hamna mamlaka yoyote hata BASATA wala nyingine ambayo imezuia.
Mimi nadhani hilo nililijibu hilo. Jamani, nililijibu kwa niaba ya mteja wangu hilo swali naomba lisiulizwe tena.
Sawa, sasa leo Haji amefanya interview Manara.
Amesema yeye.
Anasema kwamba amezungumza mengi of course, lakini miongoni ambao amezungumza amesema kwamba kama amekujibu Dulla, ukiachwa sijui achika, lakini pia anakuambia kudadeki chuma nacho yeye, yani kwamba ZAYLISSA yuko naye yeye, wewe hata uongee
Mwanamke yuko kwake.
Kwanza hela, ngoja kwanza kabla tujaendelea. Sasa tukiachana mambo ya polisi, yani tukiachana mambo ya polisi yote, tuje hapo kwa Manara.
Amefanya interview
Hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, yani hiyo kauli imekaa kiume.
Alafu
Wewe unavyoona, ngoja basi kwanza.
Dulla.
Yaani hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, hiyo kauli mwanaume unaongea kwa kauli kama hiyo.
Hatuwezi kujibu kitu ambacho hatujakiona waandishi. Sawa? Hata Dulla tumetoka kwenye mahojiano.